Mazingira ambayo umetoka pale kwa Follow, mbona hujaacha sura nzuri, umetoka bila kuaga hadi sasa hivi nafikiri Follow anakutafuta.
Follow nitafuti, mimi kweli nitafuti. Najua sasa hivi nimeaga. Nimeaga jamani, nimeenda kwanza kwa Nyago. Follow akasema no, haina shida. Nyago ni mtu wake, ni mtu wangu wa karibu. Na sasa hivi wote sasa hivi Follow na Nyago ni watu wa karibu sana. Tena marafiki wakubwa sasa hivi. Hata alipojifungua pale Mikwini, Nyago alienda pale ndogo akamfanyia surprise. Wewe umeona? Sasa hivi Nyago ni mtu sana. Na ukishindwa kuwa na ushirikiano na Nyago sasa hivi ni kama mziki wako haupo. Na ndio maana Follow na Nyago sasa hivi ni kitu kimoja kama Alikiba na Diamond.
Kwa ataishi hapa ndani ya siku ngapi?
Muulizeni mwenyewe, sijajua.
Ili swala mme analijua, maana sijamuona hapa.
Hayupo, ametoka.
Analijua la CHAWA kuwepo hapa.
Anajua.
Kwa amemkaribisha naye.
Lazima umkaribishe.
Oh, poa. Yes, ndugu mtazamaji wa BNK TV Online, mimi naitwa Simon AKM Tumbari, wonu wananiita Skanda score 277. Ukiniita Sterling Mayebo utakuwa hujakosea bwana. Hii ni BNK TV, fanya kama una subscribe, kulike, kushare na kucomment. Na leo asubuhi nimeamkia kwa Nyago Man na kwenda kupiga story 1 2 3, lakini cha ajabu tumesikia kwamba CHAWA amehamia huku, CHAWA follow amehamia huku, na ni kikubwa tu kwamba unifollow ili tuweze kujua ni kitu gani ambacho kimemtoa kule kwa follow na kuja kwa Nyago Man, au sio? Mimi nazama ndani kama hivi mwamba. Odium ndani.
Bale karibu karibu.
Yes, kama unavyosikia nini, nimemkuta mazingira mwanangu. Da, uchawa naye. Mtu wa vituko bwana. Mambo vipi?
Sisi tunashukuru Mungu mwanangu, inakuaje?
Shwari.
Ya, karibu ni jamani.
Kawaida ni. Yeah, tumekaribia.
Kabisa kabisa.
Kweli eh?
Sasa ujuaje kama niko hapa mwanangu?
Mwanangu unajua mimi CHAWA. Eh?
Wewe CHAWA.
Yes, mimi CHAWA.
Au naiga uchawa mwanangu?
Yeah, unajua mimi mtu wa TV mwanangu ni lazima tuwe tunafuatilia vitu kama hivi, na jana nimepita kwa follow akaniambia kwamba na siku 3 siku 4 vya kuoni. Yani kambidi niangalie mikakati nini ya kuzunguka. Na hatimaye nikaja kusikia kwamba uko hapa. Hivi ni kitu gani ambacho kimekutoa kule kwanza?
Ndugu yangu huko nakwambia pale kuna wageni wengi. Sasa pale kuna wageni wengi na pale kumebana sana. Ikanibidi nije kwanza kwa Nyago. Sasa Nyago ana nyumba kubwa bwana. Nije kwanza hapa leo hapa kwa Nyago. Nyago kwanza ana nyumba kubwa sana. Unakijua tunavyoiona kwanza. Unaona mazingira kwanza nyumba kubwa. Hata hapa nikalala hapa barazani hapa itatosha mimi kulala hapa barazani. Yeah.
Hivi unafikiria watu watakuchukuliaje leo uwepo kwa Nyago, kesho kwa mtu mwingine, isitoshe tena umemwacha mke wako kwenye mazingira ambayo hayako sawa. Hivi unafikiria watu wakuchukuliaje bro?
Ndugu yangu usishangae na watu kunichukulia aje. Kwa maana anayenilisha mke wangu ni mimi. Anayemgharamia mke wangu ni mimi. Sio eti paka mke wangu amesemaje ama nani amesemaje, hamna. Unasikia? Mimi ninachoangalia mimi ni kuja kutimia kwa mwanangu Nyago mtoto. Unaona eh? Watu wanataka kumuona. Unajua mtoto mtoto acha kulia, acha kulia, acha kulia. Ndio mtoto wa Nyago mwenyewe unamuona hapa, eh? Mtoto wa Ray Kimodo. Eh? Na boss mwenyewe ndio huyo hapo. Unamuona?
Kweli?
Yeah.
Hivi ni sababu zipi ambazo sasa za msingi zimekufanya wewe uwepo hapa kwa Nyago?
Mimi ni mtoto kwanza, sio kwanza mtoto ana sio kwanza. Niweke hivi eh? Bo sababu ni tuseme toka mke wa Nyago ajifungue. Nilikuwa sijakuja kumwangalia mtoto. Na unajua Nyago ni mwanangu sana kivile. Nyago ni mwanangu sana. Tunaishi naye vizuri, dogo wangu kabisa. Wakufa na kupona. Hata kaka yake yule Prosper, rafiki yangu sana kitambo sana, najua hivyo. Na ndio maana nimekuja hapa kuja kumwangalia mtoto wa Nyago. Toka ajifungue sijamuona. Ya, ingeniingia vigumu sana kukaa kwa follow miezi pale, sikuja, yani kosa kubwa sana. Kosa kufika kwa Nyago kuja kumwangalia kucheki mtoto wake. Ndio kuja kumwangalia kwanza hata kwa siku 3 niwe hapa hivi namlelea mtoto kwanza Nyago. Yeah.
Na mazingira ambayo umetoka pale kwa Follow, mbona hujaacha sura nzuri, umetoka bila kuaga hadi sasa hivi nafikiri Follow anakutafuta.
Follow nitafuti, mimi kweli nitafuti. Najua sasa hivi nimeaga. Nimeaga jamani, nimeenda kwanza kwa Nyago. Follow akasema no, haina shida. Nyago ni mtu wake, ni mtu wangu wa karibu. Na sasa hivi wote sasa hivi Follow na Nyago ni watu wa karibu sana. Tena marafiki wakubwa sasa hivi. Hata alipojifungua pale Mikwini, Nyago alienda pale ndogo akamfanyia surprise. Wewe umeona? Sasa hivi Nyago ni mtu sana. Na ukishindwa kuwa na ushirikiano na Nyago sasa hivi ni kama mziki wako haupo. Na ndio maana Follow na Nyago sasa hivi ni kitu kimoja kama Alikiba na Diamond. Sasa hivi Nyago na Follow ni kitu kimoja. Ikabidi CHAWA atakuwaje na bifu na Nyago wakati bosi wangu Follow ana bifu na Nyago. Inabidi mimi nije kwa Nyago nije kula msosi hapa ni spend maisha. Ndio hivyo.
Kweli.
Yeah.
Vipi msostari?
I'm so tayari mwanangu.
Kweli?
Kama kawaida. Yaani ukiwa kwa Nyago hapa hamna njaa. Nyago ana njaa.
Wasanii ambao wana njaa ni Nyago na Follow tu. Wengine wote ni makabura. Yeah.
Haki ya Mungu.
Kabisa alhamdulillah.
Okay. Na ngoja kwanza nizungumze na bosi wako kama dakika moja tu.
Jamani, kidogo. Ni anaitwa Ray Kimodo, boss mke wa Nyago, bi mkubwa. Nyago lake wengi lakini ni bi mkubwa. Mheshimu kwanza madam, mje madam.
Okay madam.
Yeah.
Okay madam. Mambo madam.
Poa.
Nafikiri wewe ndio bi mkubwa hapo.
Ndiyo ndo mie.
Mapokezi ya mume wako kumleta bi mdogo mwingine nafikiri ni kama ni watano kama ni wa sita hivi, uliyapokeaje?
Wa sita, wa nne.
Wanne.
Yes.
Yeah, uliyapokeaje mapokezi yale?
Kawaida tu kwa sababu ni kitu ambacho nishazoea.
Ushazoea.
Yes.
Kwa hujachomoka kwenda nyumbani?
Hamna, kwa sababu Yesu wa kwanza wala wa pili, ushasikia ni wa nne kule. Kwa hiyo ni tukio ambalo limejirudia yani. Kwa hiyo ni kitu ambacho nimeshakizoea.
Na leo nimeamua kuamkia hapa kama unavyoona nini ya ili kuja kumfuata huyu jamaa baada ya kusikia kwamba kule kwa Fora hayupo na ameamua kuhamia huku kwako. Hivi ameshakwambia sababu ambazo zimemtoa kule akamia hapa?
Hamna, kama mlivyomsikia yeye mwenyewe alivyotoa taarifa kuwa alikuwa bado hajaja kumwangalia mtoto. So ndo ameamua kuja kumwangalia, ndo hivyo yani.
Ana taratibu na mila za kwetu, mtu akija kumwangalia mtoto lazima alete kipengele chochote kile mkononi. Hivi ameleta nini?
Muulizeni mwenyewe.
Weka wazi tu.
Hajaleta chochote ila uwepo wake hapa ndo muhimu.
Kwa alikuja kumwangalia ama kuja kumuona tu?
Ndo kumuona pia na kumwangalia. Yes.
Kwa ataishi hapa ndani ya siku ngapi?
Muulizeni mwenyewe, sijajua.
Ili swala mme analijua, maana sijamuona hapa.
Hayupo, ametoka.
Analijua la chawa kuwepo hapa.
Anajua.
Kwa amemkaribisha naye ni.
Lazima umkaribishe.
Oh, poa. Ngoja kwanza nimalize naye alafu nitarudi kwako mara ya mwisho nini. Okay. Mazingira hapa ndani ninavyoyaona nini pale nacheki kuna tuzo mbili, kuna TV, kuna sabufa nini. Mazingira naona kama amekaa vizuri, hata mandhari ya humu ndani yamekaa smart, tofauti na kule kwa Folo. Na kwa nini usiwe tu chawa wa Nyago ukachana na Folo?
Ndugu yangu umeongea vizuri sana. Yaani umeongea very serious. Ndugu yangu ukiachana Follow ni kama unaachana maisha yako. Unasikia? Ni kama mtu unajiweka kitanzi ufe. Pale ndio kuna maisha. Ukishuka Follow unaishi kwa maisha. Usema kuhusu mandhari ya Nyago. Nyago ni msanii ambaye amejielewa. Sikia? Na vitu tunavyoviona hapa kwa Nyago, TV kubwa, vinini. Sikia? Kwa Follow anavyo. Lakini siku ile bahati mbaya au vingi akuviweka pale kwa sababu pale kulikuwa wageni wengi sana. Na ndio maana alivitoa kwanza. Kuna mtu, kila mtu hapendi na mtu. Kuna mtu anaanza kuja kuangalia vitu kama kuja kuiba vitu pale. Na ndio maana Follow alitoa vitu vingi pale. Lakini vitu alivyo na Nyago hapa, Follow anavyo. Usishangae sana. Yeah.
Kweli eh?
Ya kabisa.
Maana kufanya mimi nikushauri kitu kimoja, kwa sababu kazi ya uchao unaweza, unaona, na ninavyoangalia mazingira hapa hata mwenyewe natamani kuwa chawa. Cha msingi wewe fanya nini? Kwa mia hapa. Achana na mambo ya Follow mwanangu.
Acha nikwambie, kuna kipindi nilikuwa na simu ya kuuza kuchoka sana. Lakini baada ya mimi kuhamia pale kwa Follow, Follow amenipatia zawadi. Unaona iPhone simu, iPhone. Nasikia?
iPhone namba ngapi?
iPhone namba 11. Ameniuzia iPhone. Sasa mimi kwa iPhone, ni simu nayo chawa, ana iPhone.
Ukiwa hapa nini unaweza ukapewa simu mbili ama simu zaidi ya hizo, zaidi ya hiyo iPhone, ukapewa hata Samsung, ukapewa Galaxy nini, zile simu kubwa kubwa nini ambazo ziko tofauti na hiyo. Hiyo mwanangu ukidumbukiza kwenye maji na imezima hiyo. Unaona? Lakini ukipewa zile ambazo Nyago anazo mwanangu, mbona maisha yanaenda tu, yanakaa. Ha? Wewe fanya tu kuhamia hapa mara moja.
Kuhamia hapa ndugu yangu hii ni issue. Nasikia? Issue sio kuhamia hapa. Issue ni kuja kumwangalia mtoto wa Nyago, nimcheki, je, ana sura nzuri? Na kweli ana sura nzuri. Nikamwangalia jinsi alivyo mtoto, anapendeza sana, anang'aa. Na baadaye nifike pale siku tatu siku nne, nirudi zangu nyumbani pale kwa Follow kama kawaida yangu. Yeah.
Okay, na nimalizie na ile Amina Queen, baada ya wewe kutoka kule nyumbani kwake na kuja huku, ye mwenyewe amejisikiaje ili swala leo wewe kutoka kule kuja huku kwa Nyago?
Amekuina amefurahi sana. Kwa hiyo ana furaha sana. Ana furaha sana kwa maana anajua chawa akiwa kwa Nyago, akiwa kwa Follow, anajisi amani. Sio, yani tuseme sasa hivi masuala ya bifu ya mke wa Nyago, ya mke wa Follow, ya mke wa nani, mke wa nani hayapo sasa hivi. Sasa hivi muziki twende mbele. Amekuini na Reki moja sasa hivi nishagombana na Queen. Muulize kwanza swali vizuri. Akwambie iko hapo. Muulize kwanza vizuri akwambie.
Wewe nijibu.
Amekuini na Reki moja hawajawahi kugombana.
Ama tuseme Shani hawajagombana na nani? Tusitaje nani, tusitaje Hadija. Hadija sio mke wa Nyago. Wewe ni mke mwenza ule. Wewe ni shobo. Mke wa Nyago ni Ray Kimodo na Shani. Yeah, very serious. Ndio wake za Nyago. Nasikia? Hawajagombana na Ami Queen. Na ndio maana Ami Queen na wake za Nyago wako vizuri, na Afro na Nyago wako vizuri. Na ndio maana sasa hivi hapo na uhusiano mzuri. Na ndio maana Chawa anatakiwa na wewe ana uhusiano mzuri. Mambo ni mazuri sana. Yeah.
Okay, na kwa swala la mshahara hivi una kama siku 3 hivi kama sijakosea au hujafanya kazi kule, yani ule mtoto yani kiasi kwamba hujamlea, mshahara utakuwa umekata, utakuwa umeongezwa, utakuwa umefanyiwa aje hapo?
Mwanangu hata ukikaa tu kule sina shida. Mtoto wa Nyago, nimshike mtoto wa Nyago basi. Mshahara ukikatwa mwanangu huyo, hiyo nipe shida sana. Yaani najua nitarudia tu pale, lakini najua shida yangu ni kuja kuangalia mtoto wa Nyago basi. Na ni siku 3 nitakuja pale. Yeah.
Okay. Mimi niseme tu nimeshukuru kwa muda wako na neno moja kwa mashabiki wako na mashabiki wa Nyago.
Nawaambia washabiki wa Nyago wazidi kumfuatilia Nyago Beberu, anatoa ngoma back to back. Na wazidi kunifuatilia Chawa kama Chawa, wasinichukie. Kwa mimi mkinichukia mimi, kazi kambini hazipo. Nasikia Chawa ndio mwenye muziki kambini. Ukinichukia mimi ndugu yangu, na kama unamchukia baba yako, kama unamchukia mama yako, yaani unachukia maisha yako. Nasikia? Na nipo hapa kwa Nyago siku 3, niko na Ray Kimodo, mke mkubwa. Sisemi, nasema bi mkubwa wa Nyago ndio niko naye hapa. Baadaye atanitumia msosi na kula. Yeah.
Hivi ikitokea mfano Nyago amefariki sasa hivi, unaweza katoka kauli gani kwa makazi hii kuhusiana na hii kambi?
Ndugu yangu nakwambia Nyago akifariki, kwanza kabla mimi kutoa kauli mimi nitajinyoka kwanza nife. Nitatoa kauli kwa makaburini. Yeah. Kabisa serious.
Sawa, ngoja nimalize tu neno la mwisho na bi mkubwa hapa. Ray Kimodo, acha nimalize tu na wewe hapa. Kwanza nimeshukuru kwa muda ambao mmenipa kupiga story na nyinyi wote wawili. Na yes, na neno moja kwa Amina Queen pia na mke mwenza ambaye ni wanne.
Sina cha kuambia cha zaidi ila nawapenda tu basi.
Kweli? Okay, asante kwa muda wenu.
Okay.
Okay, ndugu mtazamaji wa BNK TV, ulikuwa nami aka Mtumbari Simon Skanda Score 277, niti Sterling Mayebu tukoja kosea. Na hii ni BNK TV. Fanya kama una subscribe, kulike, kushare na kucomment ili kuishi kujanja nasi bwana. Bye bye.